Kwa majina naitwa Sara Nzoa, ni manager wa Internet Banking, natokea makao makuu Dar es Salaam, na leo niko hapa Mbeya kwa ajili ya kutoa elimu kwa wateja wakubwa mahali hapa Mbeya. Na semina hii tumelenga sana au kuwarahisishia wateja au kupunguza gharama ya wao kwenda matawini. Wanaweza kufanya huduma hii kwa kutumia internet banking badala ya kwenda matawini kuangalia balance au kufanya miamala mbalimbali ndani na nje ya nchi, wanaweza wakafanya kwa kutumia mtandao. Kwa hiyo kwa kweli nimeshukuru sana. Mwitikio ulikuwa ni mkubwa na wateja wamefurahia na wateja wameweza kutuamini pia, kwa sababu kuna wateja wengi walikuwa wana wasiwasi na huduma hii. Kupitia mafunzo haya tumeweza kuwaelimisha na kuambia kwamba huduma hii ni salama na ni bora zaidi kwa Watanzania au kwa wateja wa CRDB.
Kwa majina naitwa Mbutole Noah Mwaipopo, ni meneja mahusiano toka CRDB Bank. Leo tuko hapa jijini Mbeya, tulikuwa tukitoa huduma ya mifumo yetu ambayo CRDB Bank inawapa wateja kwa ajili ya kufanya malipo bila kufika tawini. Mifumo hii ni internet banking ambapo mteja anaweza kufanya malipo popote pale alipo ndani ya masaa 24 na akatuma malipo kuleta benki. Lakini pia njia ya pili ni kufanya integration na mifumo ya uhasibu ya wateja na mifumo yetu ya benki, ambapo pia mteja anaweza kufanya malipo kutokea kwenye ofisi yake na kuleta benki. Mifumo hii lengo lake kubwa ni kurahisisha kupunguza gharama kwa mteja, hasa gharama za miamala.
Jina naitwa Emmanuel Isa Mhando, ni mtaalamu na mbobezi katika mfumo wetu huu wa kidigitali katika benki yetu ya CRDB wa internet banking. Nini ninachokizungumzia kwa siku hii ya leo? Leo tunazungumzia bulk payment ambayo inafanyika na inapatikana katika hii huduma yetu ya internet banking. Leo tumewafuata wateja wote wa corporate katika jiji letu la Mbeya, Mbeya Green City. Tumewaletea huduma yetu hii ya internet banking. Unapopata hii huduma unakuwa una uwezo wa kufanya transaction ya bulk payment kwa kuandaa faili lako la Excel na kulisave katika CSV, delimited, kisha na kuweza kuandaa wateja wako na ni staff wako wote ili uweze kuwalipa mishahara. Tunasema tena, benki yako ipo kiganjani kwako, nyumbani kwako na ofisini kwako. Unachelewa nini kuipata hii? Unawalipa mshahara kwa kipindi kinachohitajika. Mshahara tunajua ni moja kati ya morali kwa wastafu wako. Hebu wafikishie basi huduma, wapatie mishahara yao kwa wakati. Ungana nasi kwa kupata huduma yetu ya internet banking. Karibu nasi na sisi tutakupatia.
Kwa majina naitwa Jafari Hasanari Katula, ni manager biashara wa kanda wa Nyanda za Juu Kusini, benki ya CRDB. Kanda yetu ina mikoa mitano ambayo inahusisha mkoa wa Njombe, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe, Rukwa pamoja na Katavi. Kama ulivyoona siku ya leo tumemaliza kufanya semina kubwa sana kwa wateja. Ni semina ambayo imehusisha wateja wetu wakubwa na wakati, na semina hii inahusu huduma yetu ya internet banking. CRDB ni benki ambayo imekuwa ikitoa hii huduma ya internet banking kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, lakini bado tumeona kwamba kuna haja ya kuja kwenye maeneo ya kazi na kufanya nao semina wa wateja wetu. Moja ya maeneo ambayo tumeona wateja walikuwa na changamoto ni pamoja na kuweza kuelewa faida ambazo wanazipata kutokana na huduma yetu ya internet banking. Kwa hiyo semina ya leo imeweza kuwaweka wazi wateja wetu na kuweza kutambua faida nyingi sana za internet banking ambazo walikuwa wanazikosa kwa njia moja au nyingine. Lakini hali kadhalika tumeweza pia kupeleka moja ya maeneo ambayo tulikuwa tunaona bado wana changamoto ni wateja kuweza kufunga safari ndefu na kuja benki, wakati kumbe wanaweza kufanya miamala hiyo wakiwa kwenye maeneo yao ya kazi au majumbani kwao. Kwa hiyo semina ya leo imeweka huo uelewa na wateja wamefurahia sana. Tunaendelea na kutoa hii semina kwenye maeneo yote ya mikoa yetu iliyobaki. Tumeshamaliza mkoa wa Njombe na jana tumefanya Mbarali, ni eneo la mkoa wa Mbeya, lakini hali kadhalika leo tuko Mbeya mjini. Semina hii inalenga kujumuisha zaidi ya wateja 400. Kwa hiyo tunaamini baada ya semina hii watu wote wataweza kuelewa mifumo ya kidijitali ambayo ni mifumo rafiki sana kulingana na mazingira sasa tunakwenda nayo.
Kwa majina naitwa Devota Kalinga, ni branch manager wa Rungwe branch. Forum ya leo, malengo makubwa ya kuita wateja wetu katika hii forum ya internet banking hapa Mbeya ni kutoa elimu zaidi. Na wateja tuliowaita hapa ni wale ambao wanatumia huduma hii ya internet banking na ERP na wale ambao ni wapya. Kwa hiyo Kutokana na semina hii ya leo, tunaamini wateja wetu wataendelea kupunguza zile paperwork ambazo walikuwa wakizitumia miaka iliyopita, na tumeona matunda makubwa sana toka tumeanzisha mifumo hii ya ERP na internet banking. Wateja wote ambao walikuwa na process malipo yao kwa kutumia checks, kwa kutumia telegraphic transfers, EFT, wengi sana saizi kwa kweli tumewabadilisha kwenda kwenye mifumo zaidi kwa kutumia internet banking na ERP. Kwa hiyo na malengo makubwa ya benki yetu ya CRDB kama benki kiongozi ambayo imekuwa ikiongoza sana kwenye kufanya malipo yetu kidijitali. Tumekuwa tukipunguza gharama kwa wateja wetu, kwa maana gharama mbalimbali ambazo wanaweza kuzinkaa wakija kwenye matawi yetu ya benki ya CRDB. Gharama ni kubwa of course, na ndio maana tumeweza kuongeza ufanisi mkubwa wa kutumia internet banking na ERP kupunguza gharama zile ambazo wateja wamekuwa wakizipata mara kwa mara kubwa. Lakini kule tukifanya malipo yetu kwa internet banking gharama zipo chini. Tunapunguza gharama kwa maana ya miamala na tunapunguza gharama kwa maana ya karatasi, yani paperwork. Hatutaki kutumia karatasi, tunaenda kidijitali CRDB Bank.
Kwa majina anaitwa Dr. Brighton John Haule, ni mkurugenzi mtendaji wa Chuo cha Afya St. John College of Health Science Mbeya. Mimi ni mdau mkubwa sana wa internet banking na katika semina leo nimejifunza vitu kadha wa kadha. Moja ya vitu ambavyo nimejifunza, kwa sababu for the first time wakati tunaanza kuitumia internet banking tulikuwa tuna option ya kuview only na tulikuwa tuna option ya kuweza kupata full access, lakini kwa kuwa tumehudhuria semina ya leo tumekuwa exposed sana sana kwenye upande wa usalama zaidi pamoja na upande wa security. Kwa hiyo kuanzia hapo nadhani zile transfer zote pamoja na mambo ya kuweza kuprocess mishahara kwa ajili ya staff wetu, nadhani kwa kupitia semina leo tumekuwa exposed zaidi, na ni kitu ambacho pia kimetupa experience zaidi na kimetuaminisha kwamba ni njia salama zaidi kuweza kutumia internet banking, pia hata kwa kufanya transfer kwa kupitia akaunti zozote zile na pia hata kuweza kuprocess mishahara kwa ujumla.
Naitwa Thomas Christopher, ni mhasibu toka wakala wa barabara mkoa wa Mbeya. Hii huduma ya internet banking ni huduma nzuri, tumekuwa nayo kipindi kirefu na tumekuwa tukifanya malipo kwa kipindi kirefu. Ni huduma ambayo imeturahisishia hata malipo yetu ofisini yamekuwa yakienda kwa wakati. Kwa kipindi cha nyuma, wakati tunatumia mfumo ule wa cheki, tulikuwa tunachelewesha, saa nyingine unakuta ni sikukuu, siku nyingine unakuta ni weekend, matawi ya benki yalikuwa yanawahi kufungwa. Kwa hiyo unakuta muda mwingine kama cheki itachelewa, malipo yale yanaweza yakacheleweshwa labda Jumatatu mpaka siku ambazo ni za kazi. Lakini kwa sasa hivi huduma hii ya internet banking inatuwezesha tunafanya malipo wakati wowote, hata tukiwa ofisini, ikiwa ni likizo, ikiwa ni sikukuu, mtu ana access kwenye internet, anaingia internet banking, anafanya malipo kwa wakati. Pia sistimu yetu sisi kama wahasibu wa wakala wa barabara inatusaidia sana kwenye security ya hela zetu. Unajua akaunti zako, una uwezo wa kuaccess akaunti zako muda wowote, unajua akaunti yako ina shilingi ngapi, unaweza kufanya malipo au usubiri labda akaunti iingiziwe hela. Lakini kipindi cha nyuma tulikuwa tuna kwenda mpaka benki, saa nyingine kuuliza statement, kujua akaunti zetu zina kiasi gani, huwezi kuaccess malipo yoyote bila kuwa na akaunti ikiwa na hela. Kwa kifupi, sisi tunapata faida nzuri sana, na sisi kama wakala wa barabara tunashukuru CRDB kwa kutuletea hii internet banking.